Wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Yanga wapo Zambia wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Zesco United utakaopigwa Jumamosi kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Yanga inakwenda katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani, hivyo atalazimika kupata ushindi wowote au sare ya mabao 2-2 ili kusonga mbele kwa raundi ya hatua ya makundi ya mashindano hayo. Wapinzani wa Yanga, timu ya Zesco United, sio wabaya, kwani hata katika michezo mitatu ya kwanza iliyocheza msimu huu wameshinda yote licha ya kwamba ni kwa ushindi mwembamba. Katika mchezo wa kwanza wa ligi walishinda bao 1-0 dhidi ya Zanaco na kushinda tena mchezo wa ligi mabingwa dhidi ya Green Mamba FC kwa mabao 3-0 katika michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini. Zesco imejengwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao Yanga wanapaswa kuwa makini nao. Hawa ndio wachezaji watano tishio ambao Yanga wanapaswa kuhakikisha wanawachunga kwa dakika zote. Wa kwanza ni Jesse Were. Huyu ni mshambuliaji raia wa Kenya. Katika misimu yake miwili akiwa na Tusker ya nchini kwao alifunga mabao 34 katika michezo yote. Baada ya kujiunga na Zesco 2016 ameendeleza makali yake chini ya kocha George Lwandamina. Amekuwa chaguo la kwanza na mwenye kuaminika. Sifa za mchezaji huyo aliwahi kutakiwa na Kaizer Chiefs, ana kasi na mwepesi wa kufanya maamuzi ndani ya eneo la hatari. Yanga anapaswa kuwa makini na mchezaji huyo aliyefunga bao pekee katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa dhidi ya Green Mamba FC. Wa pili ni Umari Kasumba. Ukiwa ni msimu wake wa kwanza katika kikosi hicho, Kasumba ameanza vizuri kwa kufunga bao moja katika mchezo wa marudiano kufuzu ligi ya mabingwa dhidi ya Green Mamba FC. Kasumba mwenye umri wa miaka 25 ni mrefu mwenye sentimita 181, ni mzuri kwa mipira ya vichwa, hivyo Yanga wanapaswa kuhakikisha ruhusu upigwaji wa cross. Msimu wa 2018-2019 alishika nafasi ya tatu kwa ufungaji bora baada ya kufunga mabao 17. Baada ya msimu kumalizika, alipata ofa ya kwenda kufanya majaribio nchini Ujerumani na kushindikana na kuangukia Zesco United baada ya Nkana FC kumkosa ambao pia walikuwa wakimuhitaji. John Ching'adu, mchezaji wa tatu, kiungo huyo ni mshambuliaji raia wa Zambia, ni mzuri kwenye kupiga mashuti yenye macho pamoja na kugawa pasi za mwisho. Awapo uwanjani ni mchezaji ambaye kila kona ya uwanja unamuona katika kuhakikisha anaisaidia timu yake. Yanga wanapaswa kuhakikisha mchezaji huyo hapigi shuti lolote na wala kutoa pasi ya mwisho inayoweza kuleta madhara kwa upande wao. Kiungo huyo alifunga bao moja katika mchezo wa kufuzu ligi ya mabingwa dhidi ya Green Mamba FC. Wanne ni Marcelo Kalonda. Beki huyo wakati raia wa Kongo, sifa kubwa alionayo ni upigaji wa vichwa. Hii inatokana na urefu alionao unakadiriwa kufikia sentimita 188. Njia pekee ya kumzuia Yanga wanapaswa kuhakikisha hawaruhusu kona au mpira ya adhabu na kumkaba muda wote na kuhakikisha haruki. Kalonda ni mchezaji pekee mdogo mwenye miaka 21 kwenye kikosi hicho na kocha Lwandamina ameonyesha kuwa na imani naye katika michezo miwili iliyopita na mmoja wa ligi iliyopigwa wiki tatu zilizopita dhidi ya Zanaco. Watano ni Enoch Sabumukama, alifunga bao pekee kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Zanaco. Sifa kubwa ya mchezaji huyo ni kumiliki mpira na kutoa pasi za uhakika kwa wakati sahihi. Yanga inapaswa kuhakikisha hawamruhusu kiungo huyo kumiliki mpira kwa muda mrefu, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanampa faida ya kupenyeza pasi kwa uhakika, hali itakayoweza kuwa gharimu. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars. Kama.